Asilimia kubwa wote karibu wote ni majeruhi. Sasa tutafanya nini? Hatuna cha kufanya, na waishukuru tu bodi ya ligi. Washukuru sana bodi ya ligi. Bodi ya ligi imekaa kuionea Yanga asilimia kubwa sana, maana kila baada sheria inasema ni masaa 72. Yanga mpaka anamaliza mechi hapa ni masaa 68 ndo amaliza. Sasa Simba amekaa mpaka sasa hivi ni masaa 118. Sasa ndugu zangu, kweli kwa design hiyo tutaenda kweli? Lakini ndugu zangu, ni kweli nakubali ni kweli tumesare, lakini ubingwa tunachukua. Tunawaambia tena hatuachi mpaka mkubali wenyewe. Na tunasema kweli, kocha tunaye, Pedro tunaye, ni kocha mwenye mbinu nyingi sana. Tunashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana.
Haya, kwa majina naitwa Babalao Yanga. Kwa kweli mpira wa leo umenifurahisha kidogo, kwa sababu timu yangu kwa kweli imepita katika mapito ambayo sio ya kawaida. Timu yangu imecheza mechi back to back, haijapumzika hata kidogo. Hata ukiangalia haijamaliza hata masaa 72 ambayo ni FIFA, ndio taratibu wa FIFA kwamba timu inakuwa inapumzika masaa 72, haijapata hata na hiyo nafasi. Tukiangalia hata kwa mfano kwenye control ya mpira, hata wachezaji wetu hawajaperform vizuri kutokana na kwamba wamechoka. Hata nani Max pale ameshindwa kucontrol mpira, Mdasiri ameshindwa kuzuia mpira ambao siku zote huwa anazuia. Hata tukiangalia kwa mfano finish ya kufunga magoli pale imekosekana kutokana na uchovu. Tunawapongeza wachezaji wetu bila kumsahau Diarra ambaye Diarra kwa kweli leo nampa kiti chake pale mbinguni, ambapo Diarra ameokoa goli moja ambalo lilikuwa la wazi kabisa, palikuwa hamna kipingamizi chochote. Kwa kweli Diarra tofauti na kufundishwa na mwalimu, kile ni kipaji chake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye mechi zinazokuja, tuzidi kuperform vizuri na timu yetu izidi kufanya mazoezi ambayo ni ya kuboresha yani viungo vya mwili, kwa sababu kidogo tatizo la kubana misuli limekuwa la mara kwa mara. Yote kwa yote, tunaitakia timu ya Yanga kila la heri. Asanteni sana.